Umeweza kuona vitu tofauti. Hapa Simba walifanya kila kitu walichokiweza. Lakini do you think pamoja na ile sare mabao 2-2, wale Power Dynamos muda mwingi Simba sio control sana mchezo. Sasa ukijiuliza maswali, nani anapiga kelele? Ukipiga kelele kwamba sijui huyu alikuwa vipi, hiyo inatokea kwenye baadhi ya siku. Alafu tukubali, ukisema huyu kwani ni Shomari anatakiwa kuwa na kiwango bora tu muda wote, yule Joshua Mutale kutakuwa kuwa na kiwango? Do you understand? So ni lazima tuheshimu pande zote mbili. Heshimu, kuna mtu siku kaamka vizuri, kafanya uwezo wake, imekwisha. Lakini sio kwamba huyu leo kafanya makosa. Mwanadamu kazi yake ni kufanya makosa. Hata huyu ambaye hachezi kila siku anafanya makosa. So angalia watu wengi wanaopiga kelele, wanaozungumza, huyu si anazungumza nini, huyu anazungumza. Unaozungumza, sisi kazi yetu ni kuwazungumza hawa wachezaji siku zote, lakini hatuangalii side ya pili. Tuwazungumze wakati mwingine kwa mazuri na tuwazungumze kujua wakati mwingine kama wanadamu pia na wao wanakosea. Do you understand? Kwa hiyo kwenye mazingira ya kawaida mimi I can't see, siwezi, yani kwanza siwezi kuingia katika mjadala kusema kwamba unajua sijui Shomari na Shabalala amechoka. Kwani wanadamu hawachoki? Wanadamu wanachoka. Hata huyo ambaye chezi ambaye sio Shabalala sio Kapombe anachoka. Hata mimi na umri wangu hapo kuna kipindi kikaa na sasa kuna sehemu nachoka. Do you understand? So kwenye mazingira hayo halisi mimi kuingia kwenye mjadala huo kusema kwamba eti unajua wao wamechoka sana, mimi siingii.
Juzi Simba alicheza, lakini tukio kubwa Henock Inonga alipata injury. Mimi mwenyewe nilifanya interview na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu. Moja ya vitu ambavyo alizungumza ni kuhusiana na rafu ya Henock Inonga Baka, ni kwamba watu wanafanya rafu makusudi, na imekuwa ni mara kadhaa imetokea wachezaji wa Simba ligi zinapoanza wanaumizwa wachezaji wao, ni kama watu wanatumwa kuja kuumiza wachezaji wa Simba. Haya yalikuwa ni maneno ya mwenyekiti wa Simba. Ibrahim Masud, umekuwa kiongozi wa mpira, unafahamu vizuri. Hivi hiki kitu alichokizungumza mwenyekiti kwenye mpira wetu, kuumizwa watu makusudi, hiki kitu kipo?
Unasema ulifanya naye interview?
Mimi mwenyewe nilifanya naye.
Na wewe ndio ulimuuliza swali. Ulimuuliza swali gani?
Nilimuuliza mechi ilikuwaje, akajibu mechi ilikuwa ni nzuri, lakini haijawa vizuri sana kwa sababu mchezaji wetu ameumizwa, na kuumizwa kwake ameumizwa kwa makusudi.
Basi nadhani mtazamo wa mwenyekiti. Ni mtazamo wa mwenyekiti. Pande zote zipo. Unajua sometimes mchezaji anaweza kuumia kwenye mazingira madogo sana. Hata kama isingekuwa rafu ya namna ile. Unajua unaweza kuumia mwenyewe. Sio? Inatokea ukaumia mwenyewe, and sometimes ikatokea mazingira ya collision kama hizo, ukatokea mgongano kama vile ukaumia. Mtu kachelewa, wewe umekwenda umeingiza mguu, mtu kachelewa kafika juu yako, matokeo yake yamekuwa hivyo. Hata mchezaji aliyofanya rafu, umemwona, umesikia amezungumza, ameomba radhi na kila kitu. So hivi njia nzuri ya mwanadamu kuendelea na maisha mengine anaposema samahani, ni nini nini kinachofuata?
Maana amekiri kosa.
Nini unachotakiwa kufanya?
Kesho
Samahani, unamsamehe au unafanyaje?
na kusamehe.
Possible, inawezekana wewe unaweza usisamehe, lakini mwingine akasamehe. Lakini mwisho wa siku maana ya samahani, jibu la samahani, okay, asante, sawa, nimekusamehe. Ndio mtu anataka kusikia hivyo. Wakati mwingine hivi vitu vinatokea kwenye mchezo. So kuzungumzia rafu ya kimchezo, hiyo ni makusudi, hii sio ya makusudi. Mimi bado yani nitachelea kusema kwamba ile rafu ni makusudi ama sio makusudi, because mimi sikuwa katika moyo wa yule Haji Mnoga kwamba alikuwa anafanya makusudi kumuumiza Henock Inonga. Mimi nimeona kama yule kafanya late, sometimes inajisikia vile, unaona no, kwa nini kafanya vile? Lakini mwisho wa siku ni bahati mbaya, inawezekana. Mwisho wa siku inawezekana akafanya makusudi. Hayo yote mawili hakuna mja ambaye anaweza kukaa akawaza akasema ile yule kafanya makusudi. Ni mitazamo, kila mmoja na mtazamo wake. So if chairman alisema kwamba kaona foul, of course mtazamo wake naye pia unaheshimika. Lakini kama mimi pia nikisema kwamba nimeona kama ni bahati mbaya, pia mtazamo wangu utakuwa hivyo. So alibaki na kwamba nimefanya hii tukio makusudi ama sio makusudi ni mchezaji mwenyewe. Yeah.
Tumalize na hili, namna ambavyo unaona Simba wamecheza kwenye Champions League, wamecheza ligi kuu. Kauli mbiu yao tangu msimu unaanza ni ku retain kile ambacho wamekipoteza kwenye misimu miwili na kwenda zaidi pale walipokuwa wanaishia kwenye mashindano ya kimataifa, nikimaanisha kuvuka kwenye robo. Haya mafanikio, achievement ambazo wanazihitaji, namna ambavyo wanacheza, unaona wanaenda kuzifikia msimu huu?
Of course bado na timu nzuri. Hivyo hey, don't underrate bana. Usi underrate hiyo Simba ambayo unaiona labda haichezi vizuri. Haichezi vizuri lakini inapata matokeo. Haichezi vizuri na wachezaji wanaamua hayo matokeo. Si haichezi vizuri lakini matokeo inapata.
Anapata.
Wana alama 9 kama ilivyo kwa Young Africans, kuna goal difference tu hapo jinsi ilivyo, wanakwenda kwa sababu alama sawa, wanapata kwenda ugenini, wamecheza na Dynamos, wamepata sare. The plan is kuvuka and you can see. So shabiki labda wa Simba anaipiga kelele kwamba kwa nini timu haichezi Kila siku haichezi vizuri, mbona Yanga anacheza vizuri? Shabiki wa Simba hapaswi kuifananisha Simba na Yanga. Simba wako na plan zao, Young Africans wako na plan zao. Yanga wana plan yao ya kucheza, utaratibu wao na nature ya game yao, na Simba wako na nature ya game yao. Ukiona ingekuwa timu haifanyi vizuri alafu hakuna matokeo, ungesemaje hapo?
Timu iko vibaya.
Haifanyi vizuri, unasema haichezi vizuri alafu hamna matokeo.
Timu iko vizuri.
Kuna vitu vingi ambavyo lazima ujiulize mara mbili mbili. Wewe unapiga kelele kama timu haichezi vizuri, iko vizuri, lakini timu ina matokeo. Ina alama 9, wako kwenye contention ya kwenda kwenye group stage ya Champions League hivyo. Alafu always unaiona ni timu ambayo iko kila siku ina kitu, inajua kabisa kuna kitu ambacho lazima cha kufanya msimu huu. Wana malengo yao, every season wanakuwa na malengo yao. Kuteleza katika kipindi cha misimu ile miwili, hata Young Africans waliteleza sana kipindi cha nyuma. So kuna nyakati, huu ni wakati wa hawa, kuna nyakati yao za watu wengine. Tusikae muda wote tukakaa tukatengeneza mazingira kwa kama sisi ndio tunao deserve au wale ndio wanao deserve. No, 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 haiko hivyo. Sometimes nyakati ngumu zikubali, na nyakati ambazo zinakuwa nzuri pia zikubali. Wenzako wakiwa nyakati ngumu unacheka. Wewe ukiwa nyakati za furaha unafurahia. Wewe ukiwa na nafasi nyakati ngumu unalalamika kwamba kwa nini na nyakati ngumu, wakati ulikuwa unacheka wenzako na nyakati fulani. So mwisho wa siku nadhani ambacho cha kufahamu, kwanza respect. Young Africans wamefanya kazi kubwa sana kuweza kuifikisha timu hapo ilipofika, kucheza kwa mazingira ambayo unayaona mpaka kufika hivi sasa, wamekuwa wavumilivu. You understand? Na wao wakati mwingine Simba wakati wanajenga, endelea kujenga hii timu, kwa sababu sio timu kama labda inajengwa kwa nini. Protokali bado timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, madaraja ya juu ambao unaona wana quality kubwa. Mwisho siku ni kidogo kidogo kwenye issue ya muunganiko. And that's why hata nikakwambia kwenye issue ya kumuondoa mwalimu, nikasema no, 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 no. They are supposed to keep kila kitu kilichokuwepo pale na kuweka subira, kuachia timu iendelee kujengwa katika misingi ya kuweza kucheza vizuri. We all knows watu wanaotoka Brazil na style of play. Hivyo unadhani wewe Robertinho pale ataki timu yake icheze kama style? Kuna watu wanacheza kwa swags kama wa Brazil duniani hapa. So na yeye anaumia kwenye kile ambacho anakitaka. So kidogo kidogo ana inject vitu ambavyo ata inject vitu ambavyo anaona kabisa vitaweza kumsaidia kwenye timu hiyo. Labda mimi ndio rai yangu kwa mashabiki wa Simba, wasione kwamba why Young Africans wenzetu wanacheza vizuri, they don't deserve to kucheza vizuri. Ni Simba pekee yao wana deserve kucheza vizuri. So wote wana deserve kucheza vizuri. Kuzidiana kupo. Wakati mwingine unatakiwa unakubali. Ukishakubali una move one step ahead. Kila ukikubali una move step nyingine.
Tumalize na Yanga kidogo. Vipi performance ambayo wameionyesha, tunaweza